Kama kawa ndugu zangu, tuko fresh.
Ah, unyama sana.
Tuanze hapa. Katika vitu ambavyo kiukweli huwa najiulizaga mimi binafsi yangu.
Eh, yeah.
Yaani mimi unanishaurije mahaba? Mimi mtu mzima kabisa wa makamu. Karibuni sana by the way, niliwasikiliza jirani.
Wanakufundisha mahaba, hawakufundishi.
Wananielekeza.
Wanakukumbusha.
Yeah.
Sasa mimi na wao nani wa kuwakumbusha?
Wewe uko mahaba gani? Hebu wewe. Hebu wewe una mahaba gani?
Yaani unajua nitaanza lesa, nitakutolea siri zako za ndani mimi.
Wewe una mahaba gani? Tulia bwana. Unatoa mapanga.
Nitatoa mapanga mimi.
Utatoa mapanga.
Mwisho wa siku waseme mbona kama mnaanza kuvuana nguo.
Sema unajua nini Traveler? Sisi bana, sisi hatukufundishi wewe mapenzi, si unajua eh?
Okay.
Si tunaelekezana tu vile vitu ambavyo tunakuwa tunasahau ila tunakumbushana. Umeona eh?
No, yeah.
Wewe bana ndio hatukatai ni bro nini, umeshafika huko na hatuna cha kukwambia, lakini kuna siku tu utaelewa, ila hapa kweli.
Oh yeah.
Yeah.
Natamani kwanza kufahamu kitu kimoja. Tumeshaona vipindi vingi vya mapenzi, vya mahusiano vinakuja, watu wanatushauri mahusiano, of which ni kitu kizuri.
Yeah. Yeah.
Dunia saizi imechangamka, inakuwa na mambo mengi, but why Love Cruise?
Mm. Love Cruise.
Aya, au twende kwa
Hey, acha nimwachie Amne aielezee Love Cruise. Yeah. Yeah.
Love Cruise ni kipindi cha mahusiano na kipindi cha mapenzi kitakachokuwa kinarushwa hapa Crown, lakini tumejikita sana kama alivyosema mwenzangu kukumbushana vitu ambavyo mara nyingi watu tutakuwa tunavisahau na kuvichukulia poa kwenye mahusiano.
Okay. Yeah. Mm. Yeah.
Lakini Love Cruise bwana imesheheni vitu vingi sana humo ndani.
Tell him.
Okay.
Ina vitu ambavyo sidhani kama kuna sehemu ambavyo watu wengine wanakuwa wanavipata, kwa sababu watu wengi tumekuwa tunazoea labda vipindi vya mapenzi tuwaite wasanii, tuwahoji mahusiano yao, tuwaite watu
Yeah.
Ma celebrities.
wadiskasi kuhusiana na mahusiano yao.
Mm.
Lakini humo ndani kuna visa vingi, story nyingi, watu wengi, lakini pia na vitu vingi sana vya kujifunza kutokea kwenye Love Cruise.
Mm.
Oh yeah.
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 Haya, hivi uhusiano wangapi shogangu uko nao?
Mpaka saizi uhusiano nikilihesabu.
Ai la we nada.
Ili uhusiano ulionalo sasa hivi la ngapi?
Lesa unataka kunigombanisha. Kiukweli na uhusiano hilo hilo moja, sijawahi kuwa na lingine.
Okay. Kwa sababu tunajua waganga hawajigangi, wanatukumbusha sisi mapenzi lakini kwa kuna teketea.
Nina kitu.
Na hilo hilo moja jamani, nalishikilia.
Na hapo kwa Lesa alipozungumza ndipo ambapo nilikuwa nakuja.
Yeah.
Hey.
Watu wengi wanaonekana kushauri mahusiano, wao mahusiano kwao ni changamoto.
Mm.
Yaani karibu asilimia kubwa kwenye 100 kuna kama asilimia 99.
Yeah.
Huende kawa asilimia 1 sana ambao unaweza ukaona mtu anashauri na yuko kwenye right way na anakwenda. Lakini wengi, natamani kujua ninyi waga mnashindwaje kutumia hizo mifano na njia ambazo sisi mnatupa tukazitumie tunufaike, ninyi kunufaika nazo wa kwanza.
Wanasemaga Sema wahenga wenyewe walishasema mganga hajigangi.
Na sasa tukifanya hivyo dini isingefika hapa.
Umeona eh?
Mganga hajigangi.
Kama mtume au mayesu angekuwa anatuambia tu nyinyi mnatakiwa kuwa wema afu wao watata.
Ila
Unajua Traveler, tukizungumzia mapenzi sisi pia ni binadamu.
mm,
You understand?
Yeah.
mm,
Na tunakutana na watu tofauti tofauti.
sure.
Okay.
Whether inawezekana leo mimi nikawa nazungumzia mapenzi kwa shauri wenzangu, lakini mtu ambaye niko naye haoni au mimi na yeye hatuoni hiyo kitu ambayo watu wengine wanaiona.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Kuna muda labda inawezekana ukawa kuna vitu unapitia lakini huna mtu wa kumwambia, ambacho labda nikija kukuambia Lesa au Traveler unaweza ukanipa ushauri mzuri ambao mimi naweza kustay nao kwenye mahusiano yangu. Lakini mara nyingi sisi tunajiveshaga vyeo vya ualimu, of which tunatakiwa pia kuendelea kujifunza kwenye hayo mambo.
Sawa.
Yeah.
Nafasi ya muziki kwenye Love Cruise iko vipi? Kwa sababu tukishatendwa tunataka tusikie I don't wanna land you now.
Oh.
Hata sasa hizi unajua mimi naendaje? Patana na
Umeona kazi? So I will love, nitatamani sana kujua kwa sababu muziki ni kila kitu.
taki mambo mengine. Yeah.
Yani wakati unatuongelea mapenzi alafu unasukuma na muziki mzuri.
Yeah.
Natamani kujua kuna DJ, playlist yenu iko vipi? Yako yako. Wote tuko na KG hapa na tuacha na throne.
Na ni ngumu. Ni ngumu. Katika hicho kitu.
Kiukweli kwenye upande wa music kama kawaida kipindi cha mapenzi kitakuwa kina ngoma na kitakuwa kina session zake, lakini siku ya Ijumaa tumeidedicate kabisa kuwa ni siku ya love songs kwa
Oh yeah.
Sasa
ajili ya wasikilizaji kuchagua nyimbo na kuambia kuzidedicate kwa wapenzi wao.
watu watakuwa wanapiga simu.
Yeah, lakini pia kutakuwa kuna live labda ya mtu kwenye interview ambayo tutakuwa nao siku ya Ijumaa.
We.
Watakuwa wanaimbiana live pia.
Utakuwa mnakaribisha couple?
Na okay.
Ah, inatufaa.
Yeah.
Na.
Kwa hiyo couples zitakuwepo
Tumeondoka, tumeenda mjini. Tumeenda mjini, tumeondoka.
Kapo, si tutakuja kama kapo uongo.
Ijumaa.
Couple.
Hey, okay.
Nimependa.
Yeah, kwa hiyo mtakuwa mnaimbiana, mtakuwa live, unachagua nyimbo ambayo DJ anakupigia, lakini tutakuwa na DJ, tunaendelea kuhangaika nao.
Yeah.
Si unajua DJs nao wanataka kuangalia wapi tunataka.
Ndio.
Kwa hiyo DJs ni swala la surprise, ila watakuwepo.
Ah, okay. Nina kitu kimoja ambacho pia natamani kukijua kutoka kwa dokta hapa.
Asante.
Yeah.
Kwanza watu wengi ukisikiliza vipindi vingi vya mapenzi, malalamiko yalikuwa ni mengi, ni kwamba watu wanaokuja kwenye interview sometimes wanakuja tu walofarakana. Yani baada ya kipindi kutatua kinakuwa ndo chanzo tena cha kuonyesha kwamba yani wewe sasa utakuwa kuna matatizo mengi sana. Ninyi mmejitofautishaje na kuwa karaha yani kuwa kutokuwa karaha na kuwa raha kwa watu ambao wanatamani kuona mahusiano yao yakiendelea?
Alafu lile swali lako ambalo uliniambia.
Yeah. Mimi?
Sauti.
No.
Bana sauti.
Naomba nisiongee.
Kuna namna fulani hivi ambayo imezoeleka vipindi vya mapenzi unajua eh?
Yeah.
Yeah.
Namna fulani mtu anataka kudondoka kwenye maiki.
Wakati kumbe mkiongea na mpenzi wangu huwa nakuwa tu niko hivi. Umeelewa kwamba la azizi mambo, lakini ukifika hapa
Sema unajua ukiwa na babe bana unatakiwa usikaze sana.
sasa daktari,
Unalegeza kidogo bana.
Daktari, daktari.
mbona kama unataka na wewe kweli? Mbona mimi ndo ninavyozungumzaga hivi?
Kweli tena.
Wacha tu sasa atukumbushe, mtu ambie mwenyewe.
Sasa si ndo hizi ndo maana tunasema twende kwenye Love Cruise ili tuwe tunaelekezana hivi vitu vidogo vidogo.
Yeah.
Muda mwingine kuchukulia poa kila kitu, like wewe unahisi ukiwa kwa baby unafanya usela, unakuwa unaharibu muda mwingine bila kujua.
Kuna wale mabibi wanaopenda masela.
Wapo, ila na wao pia wanataka kulegezewa.
Safi.
Oya budi.
Yeah, maji.
Watu wanauliza bado hajamaliza.
Okay. Kwa bado jamani ndo namsikiliza.
Okay.
Ndo nakwambia hivyo, yani
Karibu daktari.
Sawa.
hata ukiwa mgumu vipi, si ndio?
Inabidi ulegee.
There's a time kwamba ukiwa na babe, babe has to know I'm a babe. Umeona? Unaongea naye pole pole, hamna haja ya kukaripiana. Unafanya vitu vizuri.
Sauti kubwa.
Ndio.
Yeah.
Basi tutafanya hivyo.
Yeah.
Wanauliza wapenzi wa YouTube, tutakuwa live YouTube?
Of course, yeah, tutakuwa live YouTube every day kuanzia next week on Monday mpaka Friday.
Aha. Yes. Aha, tunaanza Monday.
Yeah.
Kipindi kinaanza rasmi Jumatatu.
Saa ngapi?
Right, rasmi Jumatatu. Kwa wiki ijayo tunaanza kuanzia saa 5 mpaka saa 6, ni lisali moja limoja.
Okay.
Ila hiyo wiki ni kwa ajili ya kuintroduce the segments na nini. Ila the next week tunaenda kama ilivyo kuanzia saa 4 mpaka saa 6 usiku, Jumatatu mpaka Ijumaa.
Okay. Kwa kutakuwa kuna masaa mawili.
Yeah.
Si tuwaruhusu waende.
Okay. Bana noma kabisa, hatari sana.
Yeah.
Na mna segment ngapi kwenye Love Cruise?
Segment ziko kama 4 hivi.
Okay.
Yeah.
So muda wa lisali moja, DJ yuko pale, madini watu wanakula.
Yeah.
Jamani ndugu zangu, mlioko YouTube, Crown tumewaletea
I say.
Mapenzi yako pale.
mapenzi yako pale, kwa hiyo ni wewe na mpenzi wako.
Yeah.
Wanaweza pia wakashirikiana wawili kutizama.
Watu watapata date.
Okay, so kwa kumalizia tu ni Love Cruise ikiwa na nani na nani na DJ ni nani au bado DJ?
Yeah. Okay.
Disha alituambia surprise.
Surprise.
Yes, nani na nani mitandaoni huko.
Aya, ni nani na nani?
Yeah, Love Cruise tunasema love, passion and romance. Utakuwa na mimi hapa hivi daktari Dr. Nelly Popa. Yeah, nitakuwa pamoja na mwenzangu hapa.
Ndio. Nani unaitwa?
Amney, Amney.
Yeah.
Amnei.
Yeah.
Jamani. Kaka KG, kama una dundo la mapenzi hapo la kutufanya kwanza tu nani uondoke.
Atoke, aondoke. Uondoke.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.